Kwamba mwanahabari wetu wa maswala ya siasa Vincent Oduor amekuwa akipigia picha hili swala na kupiga darubini kwa undani. Na katika upande wetu wa pili wa studio, Vincent, hebu tujuze mengi zaidi kwa manufaa ya mtazamaji wetu.
Naam, Sadakta, kusema kweli uchaguzi huo wa wale watakaotuwakilisha ama kuwakilisha taifa la Kenya katika bunge la Afrika Mashariki kwa sasa bado unaendelea, haswa katika bunge la kitaifa, na huenda shughuli hiyo ikakamilika mapema katika bunge la seneti. Manake unajua kwamba na wale, ukilinganisha idadi ya seneti na bunge la kitaifa, basi kuna idadi ndogo ya watakaokuwa wanapiga kura katika bunge la seneti. Na kinachoendelea kwa sasa ni kwamba kuna karatasi ya kura ambayo inapewa kila mbunge au seneta, na karatasi hii ya kupigia kura ina sehemu mbili. Upande mmoja, sehemu ya kwanza, upande mmoja una wale wagombeaji kutoka katika mrengo wa Kenya Kwanza, na ile sehemu nyingine ina ule upande wa wale wagombeaji kutoka katika mrengo wa Azimio la Umoja One Kenya. Na ukiangalia katika mrengo wa Kenya Kwanza kuna wagombeaji 15 ambao wanashiriki katika kinyang'anyiro hicho, na kila mbunge au seneta anastahili kuchagua angalau wagombeaji watano au wagombeaji wasiozidi watano katika mrengo wa kutoka katika mrengo wa Kenya Kwanza. Na kisha baada ya hapo wale ambao wataweza kupata kura nyingi zaidi miongoni mwa hao watano ndio wataweza kutangazwa kushinda, na lazima miongoni mwa watano hao kuwe na wagombeaji wawili kutoka jinsia moja. Na ukiangalia katika ule upande wa Azimio la Umoja ambapo pana wagombeaji 12, basi kila mbunge na seneta anahitajika kuchagua angalau wagombeaji wane au wagombeaji wasiozidi wane, na wale ambao watatangazwa kuwa washindi ni wale wagombeaji wane ambao watakaweza kupata kura zaidi. Na miongoni mwa wagombeaji hao wane ambao watachaguliwa, basi lazima mmoja awe anatoka katika jinsia moja, na kisha hao basi ndio wataweza kutangazwa kuwa sasa washindi katika shughuli hiyo ya kuchagua wale watakao tuwakilisha pale katika bunge la Afrika Mashariki. Lakini kumbuka kwamba wakati ambapo uchaguzi huu utakapokamilika katika bunge la seneti, basi yule anayesimamia uchaguzi huu ambaye ni spika wa seneti, yeye ndiye msimamizi mkuu wa uchaguzi huu, ataweza kuweka siri matokeo ya uchaguzi huu na kisha kusubiri ule uchaguzi unaoendelea katika bunge la kitaifa uweze kukamilika, ndipo aweze sasa kuifahamisha bunge la kitaifa matokeo yake kutoka bunge la seneti, ili waweze kujumuisha kura zilizopigwa katika bunge la seneti na zile kura zilizopigwa katika bunge la kitaifa. Na wale ambao watapatikana kuwa na kura sawa, basi wataweza kurudia kura ili mwishowe waweze kufanikiwa kupata wale watu 9 ambao wamepata kura nyingi zaidi kuweza kuwakilisha Kenya katika bunge la Afrika Mashariki. Kwa hivyo kwa sasa uchaguzi unaendelea, na pindi utakapomaliza tutaweza kukufahamisha wale 9 ambao watakuwa wamechaguliwa. Kwako Frida.
Sadakta na asante sana.